Naheshimu viongozi wote, wakuwe wa sasa, wakuwe wa zamani, lakini lazima tufike pahali tuangalie mfano ya wale waliokuweko. Kama ni mfano mzuri tufuate, kama sio mfano mzuri tusifuate. Wakati mimi nitaondoka hapa kama mjumbe yenu, viongozi wale ambao watakuja watanikumbuka kwa zile ghorofa ambazo nimejenga mahali ambapo walikuwa hawajawahi ona ghorofa kwa kijiji. Mtoto anasomea kwa ghorofa, hata akiweka bidii anaona asome, hata ajenge pia nyumba yake ya ghorofa aishi ndani. Watu watakuwa wananitumia kama mfano, vile tunavyokuwa tukisema kwamba Mheshimiwa Elijah Mwangale alileta hii shule ya Chesamisi na pia akaparticipate kuleta katika shule ya Lugulu Girls na Friends School Kamusinga. Lakini ukiona TV, uliona juzi ati iko kikundi ambaye imekutana ati wanapanga tena ati waunde serikali ati ndio wapeleke Kenya mbele, na watu hao walikuwa mawaziri miaka 10, mwingine alikuwa waziri miaka 18. Kama ni kwa kuleta maendeleo, kutumia rasilimali ambayo serikali imekupatia within your control. Nyinyi mnaweza nilinganisha na Mheshimiwa Mukhisa Kituyi? Mnaweza nilinganisha na Mheshimiwa Mukhisa Kituyi? Kama ni kizungu hiyo kidogo nasema ananishinda kwa kizungu, lakini kwa maendeleo ananishinda kweli? Huyu mwingine anaitwa Eugene Wamalwa, alikuwa waziri for 18 years. Can you compare me with Eugene Wamalwa? Kidogo kuna wengine wakiongea naweza wasikiza kidogo, hata kama siwapendi na sipendi njia yao, but when they speak I can listen to them because they are contributing to the betterment of our society. Sasa hii Eugene Wamalwa ameweka bidii, anatembea mkutano ikiwa huko Nairobi, unamuona hapo ameshikana na Matiang'i mwenye alikuwa ananitafuta kunifunga wakati ya serikali ya Uhuru Kenyatta. Sasa tu wameshikana ati wanatafuta ati serikali sisi tuende nyumbani, alafu ati hao wachukue hatamu yao ya uongozi.